Yes sir, naitwa Van C Van Croman, the one and only blue boy all the way from DodomaLeo Digital, the Eastern and Central African finest. E bana, what's popping Bongo 255? Bana, siku ya leo nimekuja na kitu murwa, kitu bomba kweli kweli, nimekuja na ujumbe muhimu kweli kweli, hasa kwako wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa DodomaLeo Digital. Fanya hivyo sasa hivi uwe mwanafamilia wa DodomaLeo Digital, jumuike nasi. Unafanyaje? Gusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu kila pale ambapo tunakuwa tumeachia. Vipi? E bana, macho na masikio ya Watanzania wengi kunako usiku wa Oktoba 19, 2024 pale Superdome Masaki yalikuwepo yakifuatilia kwa kina kabisa kile ambacho kilikuwa kinajiri hapo, nikizungumzia zile tuzo kubwa kabisa zilizotubu Kinyamwezi hapo Bongo, nikizungumzia zile tuzo za TMA, Tanzania Music Awards au vipi, katika mwaka 2024. So kulikuwa na categories kama zote, mdau wangu wa nguvu, na nominees kama wote ambao walikuwa nominated katika ushiriki wa kategori hizo au vipi? So siku ya leo nataka nikuletee wale washindi bana wa zile tuzo za muziki za Tanzania Music Awards TMA, tuzo kubwa kabisa katika mwaka 2024 hapa Kibongo Bongo. So aliyetutayarishia mambo yote haya siku ya leo bwana ni mwanangu wa nguvu kabisa, nikimzungumzia Samson Richard aka Director Putin. So tuzo kubwa za muziki hapa Tanzania, nikizungumzia Tanzania Music Awards ama TMA, ni moja ya hafla kubwa zaidi. So hafla hii bana hufanyika kila mwaka ikiratibiwa kwa uzuri kwelikweli na Baraza la Sanaa la Taifa, nikizungumzia BASATA au vipi. Na mwaka huu bwana imevutia umakini mkubwa kweli kweli kutoka kwa mashabiki wa muziki ndani na nje ya nchi, nikizungumzia hapa hapa Kibongobongo na hata nje pia, mashabiki walikuwa wakifuatilia kwa uzuri kweli kweli. So washindi wa TMA 2024 bana walitangazwa usiku wa Oktoba 19, 2024 pale ukumbi wa Superdome Masaki, Dar es Salaam, kama nilivyokuambia hapo awali, mdau wangu wa nguvu. So washindi katika kategori mbalimbali za tuzo hizi walikuwa kama ifuatavyo bana. Sasa tukianza na kategori namba 1 kabisa, Best Composer of Taarab Music of the Year, nominees walikuwa Father Mauji kupitia kibao chake cha Umenibamba, bila kumsahau Bob Rama kupitia kibao chake cha Nkurukumbi, na mwingine alikuwa ni Kisaka kupitia kibao chake cha Babu Juha. Mwingine bana alikuwa ni Thabit Abduli kupitia kibao chake cha Dizzy Sweetheart, na Mfalme Yusufu kupitia kibao chake cha Sina Wema. So mshindi hapa alikuwa ni Mfalme Yusufu bana, Mfalme Mzee Yusufu kupitia kibao chake cha Sina Wema, yeye ndiye alikuwa mshindi katika kategori ya Best Composer of Taarab Music of the Year. Au vipi mdau wangu wa nguvu? E bana, namba 2, kipengele namba 2 ama kategori namba 2 ilikuwa ni Best East West and Central African Song. Nyimbo katika kategori hii zilikuwa kama ifuatavyo, mdau wangu wa nguvu. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni kibao chake Libianca kinachojulikana kama People. Nyimbo nyingine ilikuwa ni kibao chake King Madi kikijulikana kama American Love, bila kusahau Unavailable ya Davido akiwa amemshirikisha Msakiz. Nyingine ilikuwa ni Mnike ya Tyler bwana, na nyingine pia ilikuwa ni Lonely at the Top ya Asake, mtu mzima kutokea kule kipande cha plus 234, nikizungumzia Nigeria au vipi? Na mshindi katika kategori hii hapa ya Best East West and South African Song bana alikuwa ni mtu mzima Asake kupitia kibao chake cha Lone at the Top au vipi mshikaji wangu? So kipengele cha tatu bwana, kulikuwa na Best Male Artist, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Marioo kupitia kibao chake cha Shisha, bila kumsahau mtu mzima Harmonize kupitia kibao chake cha Single Again. Mwingine alikuwa ni Alikiba kupitia kibao chake cha Sumu. Mwingine alikuwa ni Jay Melody kupitia kibao chake cha Nitasema, na mtu mzima Lion himself Diamond Platnumz kupitia kibao chake cha Shu. Na mshindi katika kategori hii ya Best Male Artist bana alikuwa ni Diamond Platnumz kupitia kibao chake cha Shu au vipi? E bana, category namba 4 ilikuwa ni Best Female Artist of the Year. So katika Best Female Artist of the Year bana, nominees katika kategori hii walikuwa ni Malkia Leila Rashidi kupitia kibao chake cha Watu na Viatu. Mwingine alikuwa ni Zuchu kupitia kibao chake cha Hani. Mwingine alikuwa ni Angela kupitia kibao chake cha Blessing. Mwingine alikuwa ni Abigail Chams kupitia kibao chake cha Milele, na Nandy The African Princess kupitia kibao chake cha Falling. Na mshindi katika kategori hii hapa ya Best Female Artist of the Year bana ni Nandy kupitia kibao chake cha Falling, au vipi? Kipengele namba 5 kilikuwa ni Best Song of the Year. Kwa upande wa Best Song of the Year bana, nyimbo zilizokuwa nominated katika kategori hii zilikuwa ni hizi hapa. Ya kwanza ni Honey yake Zuchu, ya pili ni Enjoy yake Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, ya tatu ni Tajiri ngoma yake Lavalava hii, ya nne ni Shoo Diamond Platnumz, na ya tano bana ni Single Again ya Harmonize. Na mshindi katika kipengele hichi cha Best Song of the Year alikuwa ni mtu mzima Harmonize kupitia wimbo wake wa Single Again, au vipi? So kipengele namba 6 kilikuwa ni Best Dance Music Singer of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Melody Mbassa kupitia kibao chake cha Helena, mwingine alikuwa ni Papii Kocha kupitia kibao chake kinachokwenda kwa jina la Jela ya Mapenzi, mwingine alikuwa ni Charles Baba kupitia kibao chake cha Mbea, mwingine alikuwa ni Sarah Masauti kupitia kibao chake cha Popo na Christian Bella kupitia kibao chake cha Kanivuruga. Na mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Dance Music Singer of the Year bana ni mzee mzima Christian Bella kupitia kibao chake cha Kanivuruga, au vipi? So kipengele kingine bana katika Tanzania Music Awards TMA 2024 tulikuwa na Best Dance Music Song of the Year, ambapo vibao vilivyokuwa nominated kwenye kategori hii ni Mbea cha kwao Twanga Pepeta bwana. Kibao kingine kilikuwa ni Tonge la Mwisho cha kwake Sikinde Original. Kingine kilikuwa ni Nyoka cha Melody Mbassa, bila kusahau kibao kingine cha Kanivuruga cha Malaika Bendi na Achi ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide. Na mshindi bwana katika kipengele hichi hapa cha Best Dance Music Song of the Year ni mtu mzima Diamond Platnumz. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Music Composer of Dance Music of the Year, na nominees katika kategori hii walikuwa ni Master Keys, mwingine alikuwa ni Dadwan Touch, mwingine alikuwa ni Erasto Machine na Christian Bella. So kwa upande wa kipengele hichi hapa cha Best Music Composer of Dance Music of the Year, mshindi bwana ni Christian Bella, au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Songwriter of the Year, ambapo nominees katika kipengele hiki walikuwa ni Mbosso Khan, Dulla Makabila, Thabit Abduli, Jay Melody na Marioo. Na mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Songwriter of the Year bana ni Totobadi Marioo, au vipi mshikaji wangu wa nguvu? Kipengele kingine kilikuwa ni Best Bongo Flava Music Producer, na nominees katika kategori hii walikuwa ni Ibra Jako, Aloni Mtroni, Mr LG na Zombi mwenyewe S2Kizzy bana. Na mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Bongo Flava Music Producer ni Zombi mwenyewe mzee wa kazi S2Kizzy, au vipi? Na kipengele kingine kilikuwa ni Best Bongo Flava Song of the Year, ambapo ngoma zilizokuwa nominated katika kategori hii zilikuwa ni Yatapita ya kwake Diamond Platnumz, Baridi yake Jay Melody, Hani yake Zuchu, Single Again yake Harmonize na Mahaba ya kwake Alikiba. Na mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Bongo Flava Song of the Year bana imechukua Mahaba ya kwake Alikiba, au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Female Bongo Flava Singer of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Nandy kupitia kibao chake cha Falling, Anjella kupitia kibao chake cha Blessing, Fina kupitia kibao chake cha Sisi ni Wale, Api kupitia kibao chake cha Watu Feki na Zuchu kupitia kibao chake cha Naringa. Na mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Female Bongo Flava Singer of the Year ni Queen herself, nikimzungumzia Zuchu kupitia kibao chake cha Naringa bana, au vipi mdau wangu wa nguvu? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Male Bongo Flava Singer of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Diamond Platnumz na kibao chake cha Yatapita, bila kumsahau Jay Melody kupitia kibao chake cha Sawa. Mwingine alikuwa ni Alikiba kupitia kibao chake cha Mahaba, Harmonize kupitia kibao chake cha Single Again na Marioo kupitia kibao chake cha Love Song. So winner ama mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Male Bongo Flava Singer of the Year amekuwa ni Totobadi Marioo kutokea pale Bad Nation kupitia kibao chake cha Love Song bana, au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Singeli Artist of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni D-Voice kupitia kibao chake cha Mtamu, Mchina Mweusi kupitia kibao chake cha Nikiachwa Kama Nimeacha, Mwingine alikuwa ni Lamona kupitia kibao chake cha Danga Langu. Mwingine alikuwa ni Dogo Elisha kupitia kibao chake cha Nini Tena Hiki, na Dulla Makabila kupitia kibao chake cha Nije Ama Nisije. Na mshindi bwana katika kipengele hichi hapa cha Best Singeli Artist of the Year amekuwa ni mtu mzima Dulla Makabila kupitia kibao chake cha Nije Ama Nisije, au vipi mdau wangu wa nguvu? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Singeli Song of the Year, ambapo vibao vilivyokuwa nominated katika kategori hii bana ni Karibu Tanzania ya kwake Hemedi Kidudu. Kibao kingine kilikuwa ni Mr DJ cha kwake Dogo Elisha. Kibao kingine kilikuwa ni Kiacha Kama Nimeachwa ya kwake Mchina Mweusi. Kingine kilikuwa ni Nije Ama Nisije cha kwake Dulla Makabila na Kitu Kizito cha kwake Rayvanny akiwa amemshirikisha Misso Misondo. Na mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Singeli Song of the Year bana amekuwa ni mtu mzima Rayvanny akiwa amemshirikisha Misso Misondo kupitia kibao cha Kitu Kizito, au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Best DJ of the Year, ambapo nominees walikuwa ni DJ Diomi, DJ Mami, DJ Shana Mnyamwezi, bila kumsahau DJ 7 Worldwide na DJ Albi. Na mshindi katika kipengele cha Best DJ of the Year bana amekuwa ni DJ Ali B Asumani, au vipi mdau wangu wa nguvu? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Female Performer of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Fina kupitia kibao chake cha Dosa Lale. Mwingine alikuwa ni Lolo da Princess kupitia performance Turn Up to New Year 2023. Mwingine alikuwa ni Abigail Chams kupitia kibao chake cha Milele na Queen herself Zuchu kupitia kibao chake cha Nani Remix. So mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Female Performer of the Year amekuwa ni Queen herself Zuchu kupitia Nani Remix, au vipi mdau wangu wa nguvu? Kipengele kingine kilikuwa ni Best Male Performer of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Mbosso kupitia kibao chake cha Sele. Mwingine alikuwa ni Christian Bella kupitia kibao chake cha Tam. Mwingine alikuwa ni Harmonize kupitia kibao chake cha Single Again. Mwingine alikuwa ni Alikiba kupitia kibao chake cha Sumu na Diamondplatnumz Lion himself kupitia kibao chake cha Shu. Na mshindi katika kipengele hichi cha Best Male Performer of the Year amekuwa ni Lion himself Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote kupitia kibao chake cha Shu bana, au vipi? Kipengele kingine kilikuwa ni Best Music Producer of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Mr LG, Liza, Tabita Abduli, Troni na Zombi mwenyewe Estukizi, ambapo mshindi katika kipengele hichi cha Best Music Producer of the Year amekuwa ni Zombi mwenyewe Estukizi bana, au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Album of the Year, ambapo album zilizokuwa nominated katika kategori hii zilikuwa ni ile inayojulikana kama 5 ya Abigail Chams, nyingine ni Swahili Kid ya kwake D-Voice, nyingine ni Most People Want This ya Navy Kenzo, nyingine ni Flowers 3 ya Rayvanny na Visit Bongo ya mtu mzima Harmonize. So mshindi katika kipengele hichi cha Best Album of the Year amekuwa ni Harmonize kupitia albamu yake ya Visit Bongo bana, au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Upcoming Artist of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni So kupitia kibao chake cha Lalala, mwingine alikuwa ni Api kupitia kibao chake cha Watu Feki, mwingine alikuwa ni Mocco Genius kupitia kibao chake cha Minawe, mwingine alikuwa ni Yami kupitia kibao chake cha Namchukia na Chino Kid kupitia kibao chake cha Gibela, ambapo mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Upcoming Artist of the Year amekuwa ni Chino Kid kupitia kibao chake cha Gibela bana, au vipi? Nyingine ilikuwa ni Best Hip Hop Song of the Year, ambapo vibao vilivyokuwa nominated katika kategori hii vilikuwa ni kile kinachojulikana kama Uongo cha kwake Rapture. Kibao kingine kilikuwa ni Machozi cha kwake Stamina akiwa amemshirikisha Bushoke. Kibao kingine kilikuwa ni Bobea cha kwake Joe Makini. Kingine kilikuwa ni Current Situation cha kwake Country Wizzy na Stupid cha kwake Young Lunya bana. So mshindi katika kipengele hichi hapa cha Best Hip Hop Song of the Year amekuwa ni bwana mdogo Young Lunya kupitia kibao chake cha Stupid bana, au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Hip Hop Artist of the Year, ambapo nominees katika kategori hii walikuwa ni Kontawa kupitia kibao chake cha Dunga Mawe, mwingine alikuwa ni Stamina kupitia kibao chake cha Machozi, mwingine alikuwa ni Joe Makini kupitia kibao chake cha Bobea, mwingine alikuwa ni Rosalie kupitia kibao chake cha Mama Omolo na Young Lunya kupitia kibao chake cha Stupid. So mshindi katika kipengele hichi ama kategori hii ya Hip Hop Artist of the Year bana amekuwa ni bwana mdogo mwenyewe Young Lunya, tena amebeba mwanangu kupitia kibao chake cha Stupid au vipi? So kipengele kingine kilikuwa ni Best Collaboration of the Year, ambapo collaboration zilizokuwa nominated kwenye kategori hii zilikuwa ile inayojulikana kama Sumu ambayo ni ya Alikiba akiwa amemshirikisha Marioo. Nyingine ni Sele ile ya Mbosso Khan akiwa amemshirikisha Shili na Nani ya Abigail Chams akiwa amemshirikisha Marioo. Nyingine ni Achi ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide na Enjoy ya Juma Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Na mshindi katika kipengele hichi ama kategori hii cha Best Collaboration Song of the Year amekuwa ni mtu mzima Juma Jux kupitia kibao chake cha Enjoy akiwa amemshirikisha Lion himself Diamond Platnumz au vipi? So tuzo nyingine bana ambazo zilitolewa usiku wa Oktoba 19 pale ukumbi wa Superdome Masaki zilikuwa ni ile ya Best Taarab Song of the Year ambapo mshindi alikuwa ni Leila Rashid ambaye ni mke wa Mzee Yusufu. So tuzo nyingine ilikuwa ni Best Reggae Artist of the Year ambapo mshindi alikuwa ni The Akilimali au vipi, mdau wangu wa nguvu. Tuzo nyingine ilikuwa ni Best Reggae Song of the Year ambapo walishinda Warriors from East kupitia wimbo wao wa Wewe. So tuzo nyingine ilikuwa ni Best Dancehall Artist of the Year ambapo mshindi alikuwa ni Baddest 47 au vipi? Na tuzo ya mwisho kabisa ilikuwa ni Best Dancehall Song of the Year ambapo ushindi ulichukuliwa na kibao Mr Hater cha Api bana au vipi? So shukrani za dhati kabisa zimwendee mwanangu wa nguvu kabisa Samson Richard kwa kutuletea kitu murwa, kitu bomba kabisa siku ya leo. Kumbuka yeye ndiye aliyetuandalia siku ya leo. Pia unaweza kumuita Director Putin kama hautojali au vipi, mdau wangu wa nguvu bana. Mimi naitwa Van C Van Kroman, the one and only blue boy on the way from DodomaLeo Digital, the Eastern and Central African finest. Cha msingi usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu makini kweli kweli kila pale ambapo tunakuwa tumeachia uvipi. Dondosha pia komenti yako, like na kushare kwa wadau mbalimbali ili wasipitwe na mambo mazuri kama haya hapa. Tuonane wakati mwingine panapo majaliwa. Peace out.